Lakini hamwezi kuamini bwana, jana usiku nimepokea message nyingi kweli yani za wanayanga. Nyingi kweli kweli yani. Anaambia mwenyekiti, yani kweli tuchukue ubingwa wa 5 wa ligi mfululizo, alafu kweli kabisa tusipite Msimbazi sisi. Jana ameniambia mimi jana. Yaani kabisa tuchukue ubingwa huu ambao tumeutolea jasho kweli kweli, tumepambana nao usiku na mchana. Hafa kamtaa tusikatize haka kamtaa aka jamani kweli. Mbona kama mwenyekiti umeanza kuzeeka hivi kwenye masimango hivi? Mbona kama umeanza kuzeeka zeeka hivi? Wakanifikirisha. Kasema okay. Mzee Msumu unasemaje? Tusikatize kale kamtaa kweli? Sahihi eh? Sasa tumechange gear kidogo. Kama mlijua mtapumzika mwaka huu, imekula kwenu. Basi imeanza kutoka Mwanza inakuja Dar. Tuliweka station Mwanza. Tumemwambia dereva washa gari njoo Dar es Salaam. Kule Mwanza tutakwenda kusherehekea. Lakini sasa tutamsimanga nani kule? Sasa yuko hapa. Sawa, tutakwenda Mwanza, tutapiga parade, tutaenjoy. Na ratiba nitawapa ratiba hapa. Lakini sasa kwa nini yani? Kwa nini yani kamtaa kaa tusiingie pale tukafurahi? Kwa basi bwana lipo njiani nakuja Dar es Salaam ndugu zangu. Kama mlinisikia jana waambia tumewapumzisha, imekula kwenu. Basi lipo njiani. Na tarehe ya parade ya Dar es Salaam iko pale pale tarehe 4. Tumepanga tarehe 4 kwa sababu tumesikia Pemba hamuendi, mko hapa. Kwa hiyo mtawakuta naamini. Maana taarifa za uhakika mashabiki wote wamegoma kwenda Pemba. Sasa ni mawili wachague. Waende Pemba wakutane na kitambaa au wabakie Dar. Watukute wanaume tukiwa tuko Msimbazi pale. Yaani hakuna kupumua hiyo. Tarehe 4 tuna paredi. Na haitokei mbali tafadhali. Yaani msione kama ni mbali. Tunaanzia TFF Karume pale. Mzee Msumu, sawa? Tunaanzia TFF Karume, tunakuja kukunja kona. Sasa hivi hapa uongozi unaendelea na vikao mbalimbali. Tunataka tulipie masaa 5 ule mtaa tuufunge. 5 hours. Tuweke mziki pale, ndio serikali inataka ituambie kama kuna alternative way au kuna vitu vitasimama, watushauri. Lakini mawazo yetu ni masaa 5. Ile sherehe tunayoweka hapa nataka tuiweke pale. Sio kama mnanielewa vizuri. Tunaweka mziki hapa, nataka tuufunge pale katikati pale. Yaani kwenye ile mwendokasi mzangu mimi nipo juu pale. Kwenye mwendokasi pale. Naweza nikakaa pale juu. 5 hours. Kwa tunaanzia tu TF. Yaani gari ile tumeitoa Uganda linakuja hapa afu tunaliweka pale station. Kwa hiyo wana Yanga Jumamosi tupendeze vizuri, tung'ae. Tukutane pale Karume TFF. Kama jana tulivyokuja hapa msafara wa maana. Mnaweza kutoka na matawi yenu, parking ipo mkapaki, tukaenda wote pale Karume kusubiri parade. Na parade ya mwaka huu utamu wake. Hii mpya hii mzee Msumu. Mwaka huu utamu wake. Atapanda mchezaji huyu mmoja tu. Mmoja tu. Yes. Mohamed Hussein Tshabalala ndio atatuongozea paredi letu kutoka TFF kuja hapa Jangwani. Jana nimemsikia meneja wake anasema Tshabalala alikuwa analia eti wanamsema. Na ana siri yule mtoto yule. Yaani kasemwa msimu mzima asemi. Na mtu ana kichwa kipo chini kumbe wanamsimanga huko DM. Peleka mkosi huko, umepeleka nuksi. Sasa ni muda wetu kumchukua Zimbwe, kumweka juu kwenye lile basi. Hajawahi kupanda. Mara ya mwisho Zimbwe kufanya parade alikaa kwenye kenta. Never hajawahi ku experience gari la parade. Jana akanionyesha message kivideo cha mwaka 1800 sio na ngapi, yupo kwenye kikenta hivi anachungulia Zimbwe hivi. Ni Kabaka Yanga atakalo namna hii, Zimbwe anachungulia simanzi kweli kweli. Mwaka 1800 na ngapi huko? Zamani kweli kweli. Nikamwambia huyu ni wewe? Akamwambia yeye. Yeye ndio ataongoza juu pale. Jana tumempa kombe alibebe, ile ni endelevu, atakuwa yuko juu pale Mohamed Hussein. Na kwa kusisitiza hilo, sherehe si Ijumaa, paredi yetu Ijumaa mosi, si ndio? Ijumaa tutakwenda kwenye duka la nini lile naitwaje, perfume la Zimbwe, kwenda kununua tunukie kwenye paredi. Kwa hiyo Ijumaa tutakita kambi dukani kwa Zimbwe kununua unyunyu, kila mtu anukie. Tukija kwenye paredi hatutaki kuona harufu za ajabu ajabu. Kwa hiyo tutaanza naye Ijumaa, afu tutakuja naye hapo. Hey, hey, jamani. Kwa hiyo tukimaliza hapo ndio tutaenda Mwanza sasa. Kwa wakazi wa Mwanza msiwe na wasiwasi. Tutatoka na basi letu tutakuja huko Mwanza sasa. Lakini tutaanzia hapa kufanya jambo letu hapa, alafu tutaendelea. Na baada ya hapo kuna kitu kizuri uongozi unaandaa, kwa sababu unajua kwa miaka mingi tumekuwa tukisherehekea parade, tukija hapa hatujapataga ule mtoko hivi. Jana nilikuwa na kikao na boss Ghalib GSM, na leo ameniambia atanihakikishia hilo jambo. Tunataka tukodi kile kisiwa cha Mbudia chote. Chote tukikodi kile. Afu wana Yanga tuvuke twende Mbudia Island. Twende Mbudia kiwe kisiwa cha Yanga. Hiyo waandishi hamtaalikwa. Twende tu wenyewe kwa watu wenye matawi, sijui Yanga wapi, sijui Yanga wapi, Mzinga Kongowe, sijui wapi. Unafika pale unachukua kiboti Mbudia.